Habari Mklao Zania, habari Mwana Central, karibu sana Kitivoni, karibu sana tuyafahamu mengi, karibu sana tueleze mengi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, uniona hapa siku zote kuna jambo. Najua unafahamu mengi kuhusiana na utalii visiwani Zanzibar, lakini leo hii tunasema najua hujui, lakini utajua atakaposemezana. Ni kolabo yangu mimi na Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mudrik Ramadhan Soraga. Tutayafahamu mengi kuhusiana na masuala ya utalii. Utalii unabeba historia. Historia unabeba maana pana na halisi ya chimbuko ama na sehemu ilipo, maana yake tulipotokea, tulipo na hata pengine mipango na mikakati halisi ya sehemu ambapo tunakwenda. Tunafahamu serikali ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ni serikali ambayo inatamani kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya utalii. Kwenye ile plani ya miaka mitano, tuko mwaka 2024, kwa kipande tulichosalia, namna gani ambavyo tunakwenda kutimiza ndoto za Mheshimiwa Rais kwenye kutimiza lile lengo hususan kwenye sekta ya utalii. Nipo hapa na Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale, atatueleza mengi sana. Mheshimiwa, habari yako na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na kazi inaendelea
Asante sana, karibuni visiwani.
kabisa. Moja kati ya msemo ambao tutaendelea kuasisi wa Alhaji Ali Hassan Mwinyi, alishawahi kusema kipindi ambacho anahakikisha anampa nafasi kila mtu ya kwamba Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Aje takaye aje
Zanzibar inaendelea kuwa njema na anayetaka anakuja muda wote.
kabisa. Yaani katika kipindi hiki cha serikali ya 800 tangu tumeondokana na janga la COVID tumeona watalii na wageni wakiongezeka maradufu kabisa katika visiwa vyetu hivi, na tumerekodi numbers kubwa ambazo hazijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu, na kadri siku zinavyoenda tunaona namna gani ambavyo wageni wanazidi kuja kutalii, lakini vile vile kuwekeza. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana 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 kuliko kipindi chochote, na tunatarajia kuona mambo makubwa zaidi ndani ya kipindi hiki mpaka tunapoelekea 2025 tutapoenda kurejesha mrejesho kwa wananchi waliotuchagua na kuwapa ile grade yetu na performance jinsi ilani ilivyosema. Kama tunavyokumbuka ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inasema kwamba tufikishe watalii 800,000 mpaka kufikia 2025, lakini nina furaha kubwa sana kuripoti kwamba idadi hiyo tumeshaipindukia maradufu zaidi. Mwaka jana tumeripoti zaidi ya watalii milioni 1.5.
Mudrik, kwenye idadi ambayo umetueleza ambayo umeifikia mapema hata kabla ya mwaka 2025, zaidi ya watalii milioni 1. Watalii kutoka nje ya taifa la Tanzania pengine inafikia ni wote kwa maana milioni 1 ama ni watalii wa ndani pamoja na wa nje? Na kama ni wa ndani na nje, wa ndani ni kiasi gani kukadiriwa kwake na wa nje ni kiasi gani?
Ya idadi ambayo nimeitoa ni figa ya watalii wa ndani na nje. Hapo nyuma katika takwimu zetu tulikuwa hatuhesabu watalii wa ndani, na watalii wa ndani tafsiri yake ni wale ambao wanatoka katika ukanda huu wa Afrika, kwa maana ya Tanzania bara, nchi kama za Kenya, Uganda, Burundi. Hawa wote sasa hivi tunawahesabu kama ni watalii wa ndani na tunawaweka kama takwimu rasmi kabisa za kwamba ni wageni ambao wamekuja, kwa sababu tafsiri ya mtalii ni yule mtu ambaye anakuja pahala kwa ajili ya kuja kupumzika kwa muda mfupi na baadaye kurejea nyumbani.
Kwa tunapozungumza hivi sasa, sekta pekee ya utalii inachangia kiasi gani kwa hapa Zanzibar uchumi wake kukua zaidi?
Sekta ya utalii inachangia zaidi ya asilimia 29.6 ya uchumi, lakini vile vile zaidi ya asilimia 60 ya uwekezaji wote ambao tumeuona katika kipindi hiki cha miaka mitatu unatokana na sekta hii ya utalii ambayo inajumuisha ujenzi wa mahoteli mapya ya nyota 5, lakini vile vile nyumba za makazi ama real estate projects. Na kama wizara kupitia kamisheni, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaratibu na tunasimamia kuhakikisha kwamba huu utalii pamoja na kuchangia katika pato la taifa, lakini vile vile unaweza kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja.
Abeid Aman Karume International Airport imekuwa ni airport ambayo kwa kweli ndio inayoongoza kuleta wageni Tanzania, ikifuatiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, ikifuatiwa na KIA. Kwa mantiki hiyo, Zanzibar imekuwa ni lango la kuingia wageni Wengi zaidi Tanzania. Kuna pishano la idadi ya takriban watalii zaidi ya 100,000, na kwa maana watalii ambao wanatoa Zanzibar, JNICC pamoja na KIA ni idadi kubwa, lakini kwa mikakati ya wizara, namna gani ambavyo hii idadi kubwa ya watalii, amini wageni, maana kuna wengine wanakuja wanaweza wasikuwa moja kwa moja singia kwenye vivutio vya utalii, lakini bado tunasema wanakuja kutalii, inabaki kuwa sehemu ya chachu kubwa sana ya manufaa ya watu wa Zanzibar na uchumi wa Zanzibar.
Hii Abeid Amani Karume International Airport ni kwa jina jingine inaitwa ni Terminal 3. Na hii ni terminal mpya ambayo tumeifungua mwaka jana, imeanza shughuli zake rasmi, na tumeweza kushirikiana na kampuni moja kubwa sana ambayo inashughulika na masuala ya ground handling, Dnata, kutoka Dubai, kwa ajili ya kuboresha quality ya huduma ambazo zinatolewa pale. Na ni kiwanja ambacho sasa hivi naweza kusema kwamba tayari kimefikia ule ukomo wa idadi ya wageni ambao inaweza kupokea. Na serikali sasa hivi ina mpango wa kujenga Terminal 4 kutokana na kwamba Terminal 3 inaelekea kuzidiwa. Tayari imeshaanza kuelemewa. Na Zanzibar kama ambavyo umesema kwamba inaongoza kwa kupokea idadi kubwa ya ndege, direct flights ambazo zinakuja kutoka maeneo mbalimbali duniani, ikiwemo zile ambazo zimeratibiwa kwa maana ya schedule pamoja na hizi chartered flights. In fact tuna idadi kubwa ya chartered flights kuliko hata scheduled flights. Chartered flights ni zile ndege ambazo zinakudiwa mahususi kabisa kwa ajili ya watalii ambao wanaruka kutoka kwenye destination yao wanapotoka kuja moja kwa moja visiwani Zanzibar bila ya kusimama sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kuna chartered flights ambazo zinatoka Ujerumani, zinatoka Ufaransa, zinatoka Poland, zinatoka Ukraine, zinatoka Asia Mashariki. Zote hizi huwa zinakuja hapa visiwani Zanzibar, na nyingine zinaweza zikawa zinakuja hata mara mbili mpaka mara tatu kwa siku. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo airport inakuwa inapokea idadi kubwa ya wageni. Na kwa takwimu za mwaka jana uwanja ule ulipokea zaidi ya wageni 800,000. Lakini kama ambavyo nilikuelezea hapo mwanzo, kuna takwimu nyingine kubwa ambayo tulikuwa hatuihesabu, lakini sasa hivi ndio tumeingiza katika hesabu. Kwa mfano, wageni ambao wametua KIA au wametua Dar es Salaam, wamefanya safari zao huko, baadaye wanakuja wanaunganisha, wanakuja Zanzibar, labda watapitia kwenye ndege hizi zetu za Flightlink, Precision au ATC. Wale walikuwa hawahesabiki hapo mwanzo, lakini pia ni idadi kubwa ya wageni ambao wanapita kupitia sasa zile domestic flights ambazo zina connect kuja hapa visiwani.
Zanzibar tunafahamu ni sehemu ambayo culture yake inabeba dhima ya kumtazama mtu, kujisitiri, kuwa na haiba tofauti, na wageni hawa wanapokuja wanakuwa na mwingiliano ama mchangamano na watu wa hapa Zanzibar. Kwenye hili Mheshimiwa Waziri, kwa hawa wageni ambao wanakuja tunawataka, lakini ili isiwe changamoto na jamii ambayo ipo na inazunguka hapa Zanzibar, nini haswa tunakifanya? Kwa sababu unapozungumzia mtalii atakuja, atavaa anavyojisikia, atatembea baadhi ya maeneo. Tunashuhudia baadhi ya maeneo watalii wanachukuliwa video kwamba si hajavaa vizuri, hatupendezewi na hivi, lakini kiuhalisia ndio pesa ambayo tunahitaji na ndio lengo la serikali kutangaza vivutio vyetu ili watalii waje visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwenye hili nini tunafanya?
Yeah, unajua kwanza kuna kitu ambacho lazima tukiangalie vizuri. Mara nyingi Zanzibar tunakuwa tunalinganishwa na visiwa kama Seychelles, Mauritius na Maldives. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Zanzibar sisi ni kisiwa cha aina yake. Tuko unique sana ukilinganisha na visiwa hivyo. Na kitu kikubwa ambacho kinatutofautisha sisi na wale ni silka, utamaduni wetu ambao una historia ndefu sana tofauti na hivyo visiwa vingine. Na utalii wa kiutamaduni, utalii wa mila na desturi ni utalii mzuri sana ambao unaweza kubrand vizuri sana ukawa ni sehemu ya kivutio chenu. Kwa hiyo kwanza inabidi wananchi wetu wafahamu kwamba ule utamaduni wenyewe nao pia ni aina ya utalii.
Na hakuna haja ya kuogopa au kujihisi kwamba labda sisi tuko inferior kwa sababu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo moja ya juhudi ambazo kwanza tunataka kuchukua ni kupublicize ule utamaduni. Kuna mtalii anatoka huko anapotoka, anataka kuja kujifunza na kujua mila na desturi za hawa watu zikoje, utamaduni wao ukoje, na anaufurahia ule utamaduni. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa waoga kwenye hilo, kumwelimisha mgeni kwamba unapokuja Zanzibar utamaduni wetu uko hivi, mila zetu ziko hivi, tamaduni zetu ziko hivi, na yeye akizielewa kwa kweli anafarijika sana, kwa sababu unakuwa umempa kitu kipya cha kuweza kwenda kuelezea pale anaporudi nyumbani. Tukumbuke hawa wanapotoka huko wanatoka katika mazingira ya aina fulani ya nchi ya dunia ya mwanzo, nchi ambayo imeendelea. Anapotoka kule anakuja huku, anataka kuja kuona utofauti, sio kile ambacho amekiacha kule. Kwa hiyo jambo la mwanzo kwanza ni sisi wenyewe kama mamlaka kujitokeza zaidi na kubrand mila zetu, tamaduni zetu, tukaifanya kama ni sehemu ya package ya utalii wetu. Na tunaona ukiendelea katika maeneo mbalimbali katika visiwa vyetu sasa hivi, watalii wale ambao wanafanya excursions kwenye vijiji huko na nini, utakuta wanavalishwa kanga, wanaonyeshwa mapishi ya Kiswahili, wanachorwa hina na nini, na wanafurahia na wanapenda na hawaoni tabu kwenye hilo. Kwa hiyo kubwa ni hilo la kuelimishana na wengine. Ukienda kwa wenzetu wa Mauritius na Seychelles, utalii wao ni wa beach, wa bahari tu, wafukwe. Hawana utamaduni, hawana historia ndefu kama ambayo tulikuwa nayo sisi ya karne na karne. Kwa hiyo unakuta kwamba sisi tuna kitu cha ziada zaidi cha kuweza kukiportray kwa hawa wenzetu na wakakifurahia zaidi. Lakini vile vile tunafanya kazi na balozi zetu. Tunapeleka kule hizi pamphlets na leaflets kwamba jamani, wageni wanapokuja kuomba visa huko wapeni na hii taarifa ili wajue huko wanapokwenda utamaduni ukoje, matarajio ya Wazanzibari yakoje wanapofika, masuala ya stara na kuvaa nguo za stara na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ninachotaka kukianzisha sasa kwamba tutakuwa tuna platform ambayo tayari tumeshaanza kuifanyia kazi, kuidesign, ambayo hiyo sasa itakuwa ina link na zile booking sites, booking.com, Expedia na hizi nyingine. Kwa hiyo mtu unapo click booking.com unataka kufanya booking ya kuja Zanzibar, utakutana na ile taarifa yetu pale kwamba unapokwenda Zanzibar hichi ndicho ambacho unatarajia kukikuta na huu ndio utamaduni, mila na desturi. Kwa hiyo wenzetu ubalozini huko wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupitia pale wageni wanapokuja kuomba visa na taarifa ile inatokezea. Lakini kikubwa cha msingi kwamba sisi wenyewe lazima tuwe ni tujisikie fahari juu ya huu utamaduni wetu. Na isiwe ile tafsiri ya kwamba bwana ukivaa kanga na umepaka hina ni ushamba fulani. Wala in fact watu wanashangaa kweli kama ukiona kwamba kitu kama hicho unataka kukiweka pembeni wakati ni ndio utamaduni wako, ndio tafsiri ya kwako ya wewe kama Mzanzibari.
Tamani kufahamu kwamba kama wizara Beach Boy mnawatambua na mnawatambua vipi? Kwanza hilo tamani sana kulifahamu.
Yeah, actually moja ya mikakati pia ambayo nilokuwa nayo ni ku formalize hii sekta, kuifanya iwe rasmi zaidi. Sasa hivi kwa kiasi kikubwa sana ukiangalia maeneo mbalimbali utakuta kwamba bado sekta kwa sehemu kubwa sana haijawa rasmi sana, na kuna maeneo mingi ambayo serikali haijafika na kutambua shughuli ambazo zinafanyika. Umegusia Beach Boys, lakini Beach Boy ni sehemu ndogo sana. Kuna tour guides ambao wanatembeza wageni hapa hawana leseni na hatuwatambui. Lakini vile vile ukienda katika excursions huko kwenye mashamba ya spice, mashamba yote takriban hayana utambulisho rasmi wa serikali ama hawana license rasmi ya kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo sasa hivi pia tumesema kwamba ni lazima tuweze kurasimisha hii sekta. Sasa hivi tumeona Wazanzibari wengi wanageuza nyumba zao za makazi kuwa Airbnbs. Nadhani umelisikia hilo jambo. Sasa Airbnbs ziko nyingi sasa hivi na zinalaza wageni wengi sana. Serikali haziitambui, hayo maeneo, na kuna maeneo ambayo yanafanyiwa Airbnb wala hayako katika maeneo rasmi yale ya kiutalii. Unaweza ukaenda katika mitaa huko mjini unakuta kwamba nyumba zile zinatumika kwa ajili ya kulaza wageni. Kwa hiyo huko kote vile vile tumesema tuje turasimishe ili kuwe kuna utambuzi, mwananchi apate, lakini vile vile serikali iweze kupata.
Miaka 9 mpaka 10 iliyopita BBC waliripoti taarifa juu ya changamoto kwa maana utalii Zanzibar unaongezeka, lakini kuna changamoto ya swala la ngono kwa maana ya vijana ambao ndio ma beach boys, lakini ongezeko la idadi ya watalii wanapokuja hapa wanatafuta vijana ambao watakuwa nao kwa kipindi fulani alafu wanaondoka. Kwenye hili swala la changamoto hii ambayo unaweza kusema ni changamoto, lakini pia ndio fursa hiyo, kwa sababu vijana wanajuana na watu wengine. Lakini kwenye swala la wizara kuhakikisha linatoa elimu kwa hawa vijana, kwa sababu moja ya changamoto ambayo ilikuwa inatajwa ni kufanyika kwa ngono zembe, jambo ambalo limeleta athari hasi pia kwa jamii ya vijana walio wengi. Wizara ina mchakato gani kuhakikisha inatoa elimu kwa vijana, lakini kwa utaratibu ulio rasmi kwa watalii ambao wanakuja na hawa vijana watambue nini hasa cha kufanya?
Kwanza niseme kwamba wizara inatambua kadhia hiyo ambayo ipo, na hata binafsi nimepokea malalamiko mingi sana kwa diaspora ambao wako nje huko kunitumia messages mbalimbali kwamba waziri, hebu tuliangalie hili jambo. Na swala hili kwa kweli linaanzia zaidi katika maadili na malezi. Unajua, ukikosea hapo ndio unatengeneza mazingira ya kwamba vijana sasa wanakuwa wanapotea mwelekeo wake. Kwa hiyo ili kuanza kulirekebisha swala hilo, kwanza tuanze majumbani kwetu. Wazazi kuwa walezi kwa vijana, kuwapa yale maadili ambayo yanatakiwa, ili yule kijana anapokuwa anakwenda huko nje, anaenda kutafuta shughuli zake za kiuchumi, ajue yale malezi na makuzi yakoje kabla serikali haijaingia. Lakini kwa upande wa serikali ni kuendelea kusimamia hili jambo, kutoa onyo kwa watalii kwamba wasijihusishe na biashara hizi. Hii biashara sio inaleta taswira mbaya sana kwa nchi, na hatutaki Zanzibar ifikie pointi kwamba ijulikane kwa kitu kama hicho. Wenzetu Mombasa wamefikia hatua hiyo kwamba ukienda Zanzibar, ukienda Mombasa, sex tourism, yani ni neno kabisa kwamba ni kitu official kabisa. Sasa sisi hatutaki kuelekea huko kwa sababu tunaamini kwamba utalii wetu kwa jinsi ulivyo unajitosheleza kabisa. Hatuna haja ya kuongeza vipengele ambavyo vinaenda kinyume na maadili yetu. Kweli tumebahatika sana kwamba kuna mwamko mkubwa wa Hollywood, celebrities hawa kutaka kuja visiwani na baadhi yao wanakuja, wanamuziki mashuhuri vile vile, na hivi karibuni waziri aliyepita aliendesha kipindi kimoja kizuri sana na wenzetu wale wa CNN. Richard Quest alikuwepo hapa akatembezwa katika maeneo mbalimbali, na hawa wageni wanapokuja, sisi sasa hivi tunachotaka ni kuwapa kitu kinaitwa ambassadorship, yani wawe ni mabalozi wetu, na tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mzuri sana. Tuna ahadi hapa za Tyrese, mwanamuziki mashuhuri, lakini vile vile ni actor mashuhuri, Will Smith vile vile, Lupita Nyong'o alishakuja hapa, mdogo wake Brad Pitt alishakuja hapa, na wengine ambao ni ma celebrities lakini katika anga za michezo, wana mipira, wachezaji wa mipira mashuhuri kutoka klabu kubwa tu duniani Liverpool na kwingine wameshakuja hapa. Kwa hiyo ni zaidi kuliendeleza hilo ili tuweze kuona kwamba hata ile visibility yetu inazidi kukua katika cycle hilo kubwa. Lakini jambo hili haliji bure bure. Lazima nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweza kuratibu ile shughuli ya ile filamu ya Royal Tour, ambayo ile ndio imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuona mwamko mkubwa sana wa Hollywood na wale celebrities kutaka kuja katika visiwa vyetu.
Maisha ghali kidogo Zanzibar. Maisha Zanzibar hali ama sehemu za malazi ndio hali? Akaniambia vyote vyote. Kwenye hili wewe una mtazamo nalo gani? Uhali wa maisha Zanzibar ni kweli ipo hivyo?
Kwa ujumla, ukilinganisha na upande wa bara, Maisha kwa hapa yako juu, na kikubwa ambacho kinachangia hiyo ni kwa sababu ya kwanza kwamba nature yetu ni kisiwa. Kwa hiyo huduma zinapokuja hapa zinatoka mbali na zinapitia mambo mengi mpaka zinapofikia hapa. Masuala ya chakula mpaka vichakula viwe imported kwa sababu uzalishaji wetu ni mdogo sana. Umeme wetu kama unavyofahamu unatoka bara kupitia kwenye kebu za chini mpaka unapokuja hapa kufika. Lakini kwa ujumla ukiangalia ni kwamba maisha yanakuwa yako juu kwa sababu ya gharama zile za usafirishaji vitu kufika hapa. Lakini serikali pia inakuwa inachukua hatua. Kwa mfano kama hivi karibuni tumesikia Mheshimiwa Rais ameondoa VAT kwenye sukari. Kwa hiyo wakati wote kunapokuwa kuna mfumuko wa bei, kuna mfuko maalumu ambao umeanzishwa na serikali kwa ajili ya kuweza kupunguza yale makali, aidha kupunguza kodi kwa wafanyabiashara ili na wao waweze kupunguza gharama zao wanapoleta bidhaa katika masoko. Lakini ni sahihi kabisa kwamba maisha kwa Zanzibar yako juu kidogo ukilinganisha na bara.
Umeingia kipindi kifupi, lakini tunaona unaendelea kufanya kazi yako kwenye Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Katika kipindi hiki ambacho kimesalia kuelekea uchaguzi mkuu, lengo la Mheshimiwa Rais kwa namna gani utakwenda kulitimiza ili kufika kwenye kilele cha mafanikio?
Kwenye utalii, unajua utalii ni private sector driven. Ni sekta binafsi ndio ambayo inaratibu kwa kiasi kikubwa sana hii sekta. Na ndio maana hata wageni hawa ambao wanakuja kutokana na mazingira ambayo tumeyaweka, airports, hotel zipo za kutosha, zaidi ya hoteli 600 za nyota 5, na ile amani na utulivu kama ambavyo nimesema. Sasa mimi wakati naingia kwenye wizara, tulipokaa shura na wenzangu, nikamwambia sasa jamani, hapa lazima tujipambanue kidogo. Tunataka tupeleke utalii kwenye next level. Kweli wageni wanakuja, hiyo sio shida, na tumeshavuka yale malengo ambayo tumeyakusudia. Tunafanya nini sasa kutokea hapa? Kuna mambo makubwa matano ambayo tunataka tuyafanye kama mkakati wetu sasa wa ujumla wa kupeleka utalii wetu kwenye next level. Jambo la kwanza ni swala hili la heritage. Sisi tuna utalii, tuna vivutio vile vya maeneo ya kale zaidi ya 84 ambayo officially gazetted kabisa, lakini bado hatujaweza kuyaboresha hayo maeneo tukayafanya kama ni vivutio. Na utalii wa urithi ni jambo kubwa sana. Ukiangalia kwenzetu Egypt kule wanapokea zaidi ya watalii milioni 20 ambao wanakwenda katika yale maeneo ya kale, pyramids na wapi. Sasa Zanzibar sisi tuna vivutio, sio hatuna pyramids, lakini tuna maeneo ambayo ni ya kale ambayo tunaweza tukayatengeneza vizuri na yakaa kivutio kikubwa sana. Na kwa sababu tayari anatambulikana na amekuwa gazetted, sasa mkakati ni kwamba tuweke ile miundombinu ya msingi, kuwe kuna huduma pale, wageni waweze kuja. Lakini jambo jingine la kupeleka utalii wetu to the next level ni conference tourism. Zanzibar tumeshuhudia mikutano mingi sana. Tuna venue zetu hapa Golden Tulip ya airport na Verde. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba ukiangalia hata mashirika haya makubwa IMF, World Bank, WTO, EAC, SADC, hawa wote hawa wanataka kuja kufanya vikao vyao hapa. Kikubwa ambacho kinazuia hiyo ni kwamba hatuna facility ya kuweza kuhost mikutano kama hiyo. Mara nyingi mikutano kama ile lazima uwe una one stop facility ya kuweza kuhost wageni wasiopungua angalau 5,000 mpaka 6,000, lakini wakawa na huduma za malazi pale pale. Hii concept inaitwa MICE. Ni swala la exhibition, maswala ya conference, maswala ya investment na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi natamani sana tuweze kuvutia uwekezaji wa kutengeneza ukumbi mmoja mkubwa wa kimataifa ambao wenzetu wa Rwanda wanao. Lakini ukilinganisha Rwanda na Zanzibar, Zanzibar sisi tuna vivutio vingi. Wageni wanapokwenda Rwanda wakishamaliza mikutano yao sana sana wataenda kutembelea wale magorila, watakuwa wamemaliza. Lakini ukija Zanzibar utaenda fukweni, Utaenda kwenye sandbanks, utaenda kwenye visiwa, utaenda Stone Town, utaenda Spice Tour, utaenda kwenye Heritage. Yani tuna activities nyingi zaidi za kuweza kufanya kwa mgeni anapomaliza shughuli zake za mkutano. Lakini vile vile sports tourism. Tumekaa na timu tukasema hapa lazima tutengeneze sports complex ambayo itakuwa inaweza kuhosti mashindano ya kimataifa kama ni kite surfing ile ya kuogelea baharini ile na puto, masuala ya beach volleyball, beach soccer. Sisi tuna mchanga mweupe ambao ni msafi na bahari safi kabisa. Sasa kukosekana kwa zile huduma ndio kunasababisha kwamba hawa watu waweze kwenda Mauritius na Seychelles, washindani wetu. Lakini sisi tukiweza kuweka zile huduma, naamini kwamba tutakwenda next level. Na ndio maana tumefungua kisiwa cha Pemba. Pemba tumekiweka kama ni kisiwa ambacho unaweza kwenda ukatulia na ukapumzika bila hizi kelele kelele. Kwa Unguja hapa kidogo, kutokana na wingi wa mahoteli ile boti tayari imeshaondoka, lakini kwa Pemba tuna nafasi ya kipekee ya kuweza kufanya hicho kitu kinachoitwa well-being and sustainable tourism. Na tayari Zanzibar tumeshakuwa ni members wa Global Sustainable Tourism Council. Kwa hiyo hawa ni hili ni shirika la kimataifa ambalo linakuja sasa kukupeni ile certification ya utambuzi kwamba Zanzibar kweli nyinyi mna practice masuala haya ya sustainable tourism. Na mkakati wa mwisho ni ule ambao nimejadili, nimekwambia awali, kuweza kuweka mifumo sasa. Tunapoteza fedha nyingi sana kama serikali katika sekta hii ya utalii. Bado kuna maeneo mengi ambayo ni ya vivutio lakini hatujaweka mifumo, kwa hiyo fedha zina leak. Lakini mahoteli nadhani hili ni jambo ambalo limekuwa ni mjadala ambao tunaufanya chini chini, lakini sasa hivi nataka ni uibue zaidi. Na hata nilipofanya kikao changu cha mwanzo na wawekezaji wa mahoteli nikawaambia kwamba sasa hivi lazima tuliangalie hili swala la mchango wenu katika uchumi wa nchi yetu. Mnatengeneza fedha nyingi, lakini tunajua wengi wenu hamlipi kodi ipasavyo. Mnabadilisha majina ya mahoteli, mnabadilisha ownerships huko. Kila baada ya miaka miwili mtu unaenda kwenye hoteli fulani ilikuwa inaitwa jina fulani, sasa hivi imebadilika. Sasa ile practice lazima tuondokane nayo. Wao wana demand kwamba sisi tuboreshe huduma, tuhakikishe kwamba umeme unapatikana, maji yanapatikana, barabara zinakwenda katika maeneo yao. Tunaboresha vipi hizo huduma kama wewe ulipi kodi au kama wewe unakwepa kodi? Kwa hiyo ni ukweli ambao hawakufurahia kuusikia, lakini ulilazimika kusema, na wanafahamu kwamba wanatengeneza faida kubwa. Hoteli nyingi hapa ukiangalia zile fedha ambazo zinaingia ni za operations tu, za kulipa staff, za kulipa maji, za kulipa umeme, lakini fedha nyingi imebaki nje, haituioni hapa. Kwa hiyo hata mimi nikija nikukufanyia hesabu ya let's say kitu kidogo tu kama VAT, na kufanyia VAT kwa less than 30% ya mapato ambayo unayapata, ile 70% siioni. Kwa hiyo siwezi nikaifanyia calculation. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumesema lazima tuliangalie vizuri. Zanzibar hatuna sababu ya kuendelea kuwa maskini kama tulivyo. Tuna mahoteli mingi, tuna sekta ya utalii ambayo iko vibrant sana. Kwa kweli ilipaswa sasa tuangalie namna gani hawa wawekezaji wa hoteli sasa wanachangia fair share ya taxes ambazo wanatakiwa wazichangie katika uchumi wetu. Kwa hiyo ni mikakati ya kusema kwamba sasa tunapeleka utalii next level. Kwa sababu hapa sasa hivi ile ya uwekezaji wa kawaida tuko vizuri na tunaendelea kujipambanua, tunaendelea kujitangaza. Zanzibar ni brand kubwa, kila mtu anaifahamu na kazi kubwa imeshafanyika katika branding, lakini sasa kwenda ile hatua nyingine sasa ndio lazima tufanye haya maamuzi magumu na mazito ili tuweze kufikia kile kiwango tunachokikusudia.
Shukran sana Mheshimiwa Mudrik.
Asante sana.
Mikakati mitano ya Wizara ya Utalii na amini na Mambo ya Kale ambayo Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga ameeleza kwa mantiki pana sana ya namna ambavyo yeye ameingia kwenye wizara na nini ambacho anataka kukifanya ili kufika kwenye kilele cha mafanikio. Bila shaka umefahamu mengi sana kwenye Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, lakini mwisho wa siku na wewe pia uwe na sababu ama wewe pia uwe na kiu zaidi ya kuwa sehemu ya mlipa kodi kama unahusika moja kwa moja kwenye mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii, iwe Tanzania bara ama hapa visiwani Zanzibar. Naeka nukta, na haya ndio yalikuwa mahojiano maalum kutoka hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unaona siku zote kuna jambo, na wanasema siku zote Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Na huu ni msemo wa muasisi wetu ama hayati Alhaj Ali Hassan Mwinyi, tunaoendeleza kwa kumwenzi na kwa kupenda yale mengi zaidi ambayo ametuachia.